Niliuliza mwandishi pale Bwana Ima, fedha hizi zilizotolewa hazikuja kama sadaka. Kwanza ni haki yao kama wafanyakazi kwa kilio chao cha takribani miaka 6. Mama amehangaika kweli katika kutafuta hizi fedha. Sasa na sisi tunasema kama mama amezitafuta hizi fedha, Chama cha Mapinduzi hakitomvumilia mfanyakazi yoyote wa idara yoyote, aidha wa serikali ama taasisi, ambaye atashindwa kwenda kutimiza wajibu wake. Wajibu tunataka tuone sasa hao Watanzania wanapata huduma bora. Kama ni walimu wawajibike ipasavyo, lakini kama manesi na madaktari wawajibike ipasavyo, kwa sababu kupandishiwa asilimia 23 si kitu cha kawaida na kilio cha muda mrefu sasa kimetatuliwa. Kama yeye alihangaika mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, basi ni wajibu wao kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha wanamuunga mkono. Kumuunga mkono kwa kile ambacho wamepata ni wao wafanyakazi kutekeleza wajibu wao kwa weledi na umakini kwa kila nyanja. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zetu kuanzia kule chini kwenye matawi tunakwenda kwenye kata mpaka mkoa, ni wajibu wetu sasa tutawanyike, tuende tukakague hii ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuisimamia kule serikali. Je, inafanya kazi? Ajenda ya upandishaji wa mishahara imekwisha. Kama imekwisha, sasa kila mtu awajibike. Na narudia, hatutomvumilia yoyote yule baada ya nyongeza akawa mzembe, akawa mlevi, akashindwa kuwajibika katika nafasi zake. Sisi kama Chama Mapinduzi tutadili naye, iwe usiku iwe mchana. Tunataka tuone sasa maendeleo kwa Watanzania wote kwa kasi hii ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.